بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1440, katika darsa ya tafsir al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, katika kikao cha mwisho tulichokaa tulifikia aya ya 15 ya sura As-Sajda. يقول الله سبحانه وتعالى: إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. الله سبحانه وتعالى asema katika hizi aya: إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا, hakika wanaoziamini aya zetu ni hao ambao wakikumbushwa aya hizo kharru sujada, basi wao huanguka na kusujudu. Wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun, na humsabihi Mola wao kwa kumhimidi, nao hawajivuni na kufanya kiburi. Tatajafa junubuhum anil madaji'i, mbavu zao zinaachana na vitanda vyao. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, kwa kumuomba Mola wao kwa hofu na kutumaini. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na hutoa kutokana na tulivyowaruzuku. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, nafsi yoyote haijui waliofichiwa katika hayo yanayofurahisha macho. Jazaan bima kanu ya'malun, ni malipo ya yale waliokuwa wakiyatenda. يقول الإمام عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى: لما ذكر تعالى الكافرين بآياته, alipotaja Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya aya hizi makafiri waliokufuru aya zake, wama a'adda lahum min al'adhab, na adhabu aliyowaandalia Allah subhanahu wa ta'ala hao makafiri. Dhakara almu'minina biha, hapa akataja wale walioziamini aya zake. Na mara nyingi utakuta katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia watu wa peponi, baada yake wazungumzia watu wa motoni, akiwazungumzia watu wa motoni, baada ya hapo wazungumzia watu wa peponi, kwa uslubu wa namna hii nzuri sana uliopangilika, wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwanzo alitaja hali ya wakosefu alipoanza kusema walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun, mpaka akafikia kusema fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha inna nasinakum wadhuqu 'adhab al-khuld bima kuntum ta'malun. Kwa hapa azungumzia makafiri na adhabu aliyowaandalia, waliyadhu billah. Kwa hiyo kinachofuata akaanza kuwazungumzia wanaoamini aya zake, wa wasfahum, na akataja sifa zao, dhakara almu'minina biha wa wasfahum wama a'adda lahum min athawab, akaeleza na sifa zao wako vipi, kisha akaeleza yale aliyowaandalia katika malipo makubwa kesho akhira. Faqala ta'ala inma yu'minu biayatina, ay imanan haqiqiyan, hakika ni wenye kuamini aya zetu, imani ya uhakika. Man yujadu minhu shawahidul iman, wale ambao kwa wao kuna shawahid za kuonyesha kuwa hawa ni waumini, kuna alama za kuonyesha kuwa hawa ni waumini. Wahum alladhina idha dhukiru biayati rabbihim fatuliyat alayhim ayatul Quran, na hawa ni wale ambao wanapokumbushwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana wanaposomewa aya za Quran, wa atathum an-nasaihu ala aidi rusulillah, na nasiha zikawajilia wao kupitia mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, wadu'u ila tadhakkuri, wakalinganiwa katika kukumbuka na kurudi nyuma, sami'uha faqabiluha wanqadu, wao ni wenye kuzisikiliza zile aya wakazikubali na kujisalimisha na kunyenyekea kwa Allah azza wa jalla. Wa kharru sujada ay khadi'ina laha, na wakaporomoka chini kwa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa wamenyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na aya zake alizoziteremsha. Khudu'a dhikrin lillah wa farahin bima'rifatihi, kunyenyekea kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na kufurahia kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun, wa hum la yastakbirun la biqulubihim wala biabdanihim fayamtani'una min al-inqiyad laha, hawafanyi kiburi na kujiona, la kwa nyoyo zao wala kwa miili yao, ikawa eti watajizuia kutokamana na kujisalimisha na aya za Allah subhanahu wa ta'ala. La, bal mutawadhi'una laha qad talaqawha bilqabul, bali ni wenye kuwa wanyenyekevu katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala na kuzikabili na kuzipokelea kwa kuzikubali. Wataslimi waqabaluha bilinshirahi wataslim, na kujisalimisha. Kwa hivyo wakazikabili aya za Allah subhanahu wa ta'ala kwa vifua vilivyopana na utulivu na kujisalimisha. Watawassalu biha ila mardati ar-rabb ar-rahim wahtadaw biha ila as-sirat al-mustaqim. Kisha kwa kupitia hizi aya, kwa sababu ndani yake kuna maamrisho Kuna makatazo, kuna mielekezo, wakawa ni wenye kufuata njia zile walizowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala kuelekea katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, wakaongoka kwa aya zile katika njia iliyonyooka aliyowekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kiufupi, wamenufaika na maneno waliosomewa ya Allah azza wa jalla. Bimaana wanaposomewa aya za Allah subhanahu wa ta'ala huzikabili kwa kuzikubali na kujisalimisha na kuzifuata, ikawa ni sababu ya wao kubakia katika njia iliyonyoka. Na hii ni katika sifa alizowasifu nazo Allah subhanahu wa ta'ala waumini. Kisha akasema kwa kutaja katika sifa zao, tatajafa junubuhum 'anil madaji'i, ay tartafi'u junubuhum wa tanza'iju 'an madaji'iha alladhidha, mbavu zao hunyanyuka na kuachana na matandiko yao ambayo kwa kweli yana ladha. Mwanadamu apenda starehe na nafsi yake yapenda kupumzika, lakini akanyanyua ubavu wake ila ma huwa aladhu indahum minhu wa ahabbu ilayhim wa huwa as-salatu fi al-layli wa munajatu Allah ta'ala. Wakasimama wakawacha matandiko yao, pamoja na kuwa matandiko yale yana utamu kule kulala, lakini wakasimama kwa lile ambalo ni tamu zaidi kwao wao na lapendeza zaidi kwao wao, nao ni kisimamo cha usiku, kusimama kufanya ibada wakati wa usiku na kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada ya swala. Kwa hivyo hao watu wa kheri, hao waumini wa kikweli kweli, katika sifa zao Allah subhanahu wa ta'ala alizozitaja ni wenye kuacha matandiko yao wakasimama usiku na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kweli hii sifa sio kila mmoja aweza kusifika nayo. Pamoja na kuwa ikiwa mtu hana sifa hii hatuwezi kusema kuwa huyu ni mtu muovu, la, lakini huku ni ukamilifu zaidi kuliko yule ambaye asiamka kisimamo cha usiku. Na mtu pengine aweza kusema kuwa mimi nachoka, nitaamka vipi? Wengine wasema asubuhi narauka kazini. Chukua njia sahali ya kuweza kupata qiyamul layl. Kabla ya kupambauka alfajiri kwa nusu saa amka. Sema kwa mfano alfajiri yaingia saa 11:05 mfano, amka saa 10:30, swali hata kama ni rakaa mbili qiyamul layl na witr rakaa moja. Alhamdulillah, wewe wahesabika kuwa ni katika wale waliosimama usiku, waingia katika hii aya. Usijikoseshe fadhila kama hii kwa ibada ambayo una uhakika kwa nafsi yako kuwa waweza kuifanya. Ni uyaasi nafsi yako na starehe ambayo nafsi yapenda, ukajisumbua tu kwa dakika chache, ikawa ni sababu ya wewe kuwa mtukufu mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo ambalo kila mmoja wetu aliweza, basi lataka uzoefu, na haswa tumetoka katika mwezi wa Ramadhani, watu wamezoea kusimama visimamo vya usiku, walillahi alhamdu wal minna. Kwa hivyo ndiyo nafasi kuanzia sasa, usiwache, uunganishe. Baada ya muda utakuta kuwa biidhnillahi ta'ala nafsi yako itazoea, bali lile jambo utakuwa walipenda zaidi, kiasi cha kuwa wakati mwingine waweza kuwa umelala kuchelewa, umechoka, ukifika ule wakati wajikuta kuwa mwenyewe umeamka na kwenda kufanya ile ibada. Kwa jiwekee wakati, si lazima uswali swala ndefu rakaa 8 na 3 juu ndefu, la, rak'atain wa autir bi rak'a, alqasna alqasna tablughu.
Pole pole utafika biidhnillah ta'ala. Baadaye ukipata uzoefu ongeza mbili, pole pole. Ikishazoea nafsi nenda nayo kwa siasa ya namna hiyo, taratibu mpaka utafika. Siwezi kusoma sura ndefu sikuhifadhi. Inshallah qumta bi surati al-ikhlas, hadha fi khair, kuna khairi kubwa sana ndani yake. Lakini umesimama usiku ukaswali hata rakaa mbili na rakaa moja ya witr, anta fi khair. Huwezi kuwa wewe sawa na yule ambaye amelala mpaka alfajiri. Sasa kuna mbaya zaidi ni yule ambaye mpaka salatu alfajiri pia yampita. Yani la huwa min haula wala huwa min ahli salati alfajri ma'a aljamaa wal billah. Tena basi yalla yalla aamke kabla ya jua kuchomoza. Kuna wengine daima wadumu katika kuamka jua linapochomoza, wal billah. Kisha amke kila siku yashtuka, wakati umekwisha, akimbie tena kutawadha aswali. Siku ya pili, wakati ushatoka. Ila mata, ila mata wa anta hakadha, mpaka lini utakuwa namna hiyo? Wala huna sababu yoyote ya kisheria, ni uvivu tu ulioko pale. Na wengine ni vijana, wallahi yasikitisha, kuna watu ni watu wazima, umri wao yani ta'inuna fi sin, lakini hakosi salatu alfajri maa aljamaa. Na kuna watu ni vijana, tusiende mbali, hapa msikitini hapa kuna vijana ni majirani zetu hapa, mpaka nikiona na wauliza ulikuwa msafiri nini? Wacha salatu alfajr, wala sala maa aljamaa, wala sala wahid, Allahu a'lam yusalli au la yusalli, hatujui, Allahu a'lam, nuhsin bihi adh-dhanna, qul yusalli fi albayt, labda wasali nyumbani, lakini jamaa la alfajr wala adh-dhuhr wala al-asr wala al-maghrib wala al-isha. Sasa huyo ishi wapi huyo? Mara ghafla tu waje kukutana naye siku moja njiani, mashaallah, ulikuwa msafiri unakwenda wapi? Niko tu huko huko. Uonekane katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe uko wapi? Kisha mtu aweza kulalamika, mimi nina shida kweli kweli, mambo yangu hayanyoki. Oh, kwani wafikiria we anayenyosha mambo ni nani? Mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, nani mwingine atakayekufanyia mambo yako sawa? Ya ayuha nnasu dhkuru ni'matallahi alaykum hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum minas samai wal ard la ilaha illa hu. Hakuna yeyote ni yeye peke yake anayetoa riziki, anayekuneemesha kwa kila neema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama mtu la yusalli al-fajr ma'a al-jamaa au la yusalli al-fajr aslan, kisha amka atafuta riziki. Anayetoa riziki ni yule ambaye ushamuasi asubuhi. Anayetoa riziki ni yule ambaye hujamsujudia wewe, kisha watarajia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akufanyie mambo yako sahali, wakati kuwa wewe umefanya kibri, hukumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Yani waishi vipi siku yako Muislamu yaanza pale unaposali salat al-fajr ma'a al-jamaa. Wallahi na wewe angalia, ukisali salat al-fajr ma'a al-jamaa siku yako nzima waketi na inshiraha sadr, tumanina alqalb, utulivu wa moyo siku nzima upate. Sasa wale ambao hawasali salat al-fajr, je, hili walizingatia? Allah subhanahu wa ta'ala hapa awasifu waja wake waumini ambao imani zao ziko katika ukamilifu, kwa wasimama mpaka visimamo vya usiku, na sio siku moja au mbili, ni maisha yao waishi hivi. Na wallahi hakuna anayejua ladha ya kusimama usiku isipokuwa yule aliyeionja. Na nyote bila shaka katika mwezi wa Ramadhani kila mmoja alionja ule utamu wa kusimama kufanya ibada wakati usiku. Sasa kwa nini ujinyime ladha kama ile? Kwa nini ujinyime neema kama ile? Kwa hivyo tupigane na nafsi zetu ili tuifanye ya ibada. Mwanzo nafsi itapata tabu, lakini wallahi itafikia wakati itakuwa ni ladha kiasi cha kuwa ule usingizi na tandiko, kama alivyosema Allah subhanahu, tatajafa junubuhum anil madaji'i Kwa nini wawacha usingizi wao, wawacha matandiko yao, waamka? Kwa sababu kuna kitamu zaidi kuliko kile wanachokipata kwa kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati hakuna mtu yoyote anayekuona, peke yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Man yad'uni fastajiba lah, man yastaghfiruni faaghfir lah. Allah subhanahu wa ta'ala atoa ofa hiyo. Nani aniomba nimkubalie maombi yake? Nani ataka maghfira nimsamehe? Thuluthi ya mwisho ya usiku Allah awaita waja wake, nani anayetaka chochote aniombe nimpe. Sasa istahdhir hadha, na wewe uko katika swala yako, katika sujud, waomba tatizo lolote uliokuwa nalo la kidunia, waomba khairi ya akhira. Kweli huyu mtu maisha yake atapata tabu lini? Hata yakija mitihani Allah atampa njia ya kumtoa katika mitihani aliyokuwa nayo. Qala rahimahullah, ولهذا قال يدعون ربهم أي في جلب مصالحهم الدينية والدنيوية ودفع مضارهما. وموomba Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwaletea masalih yao ya kidini na kidunia na kuwazuia kutokamana na shari na madhara katika dini yao na dunia yao. Khawfan wa tamaa, ay jami'ina baina alwasfain, wamekusanya baina sifa mbili. Khawfan an turadda a'maluhum, wanakhofu isije amali zao zikarudishwa zisikubaliwe. Wa tama'an fi qabuliha, na wanatamaa huenda Allah akakubali amali zao. Khawfan min adhabillah wa tama'an fi thawabihi, wanakhofu waogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na upande wa pili wanatamaa na matumaini ya kupata malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa amali walizozifanya. Wa mimma razaqnahum ay min arrizqi qalilan kana au kathiran, na katika vile tulivyowaruzuku navyo katika riziki, iwe ni nyingi au chache, iwe ni chache au nyingi. Yunfiqun. Qala walam yadhkur qayda an-nafaqa wala al-munfaq alayhi liyadulla ala al-umum. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala hakutaja kile kinachotolewa, na pia hakutaja ni nani anayepewa, amewacha wazi tu. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, fa innahu yadkhulu fihi an-nafaqatu al-wajiba kazakawat wal-kaffarat wa nafaqati az-zawjat wal-aqarib. Asema kweni katika hii aya yaingia ndani yake nafaka ambayo ni wajiba, kile ambacho ni wajibu kukitoa kama zaka, kafarat ikiwa imewajibika kutoa, kuwasimamia wake na watoto na jamaa zako. والنفقة المستحبة في وجوه الخير والنفقة والإحسان المالي خير مطلقا. Na nafaka kile unachokitoa kinachopendekezwa kutoa katika njia mbalimbali za kheri, na kile unachokitoa na wema unaofanya wa kimali ni kheri kivyovyote vile itakavyokuwa, ni kheri tu. Sawaun wafaqa ghaniyan au faqiran, iwe kile unachokitoa kitaafikiana kupewa mtu ambaye ana uwezo ama ni fakiri. Ana uwezo aweza kupewa, naam. Kwa mfano akampelekea mtu zawadi katika marafiki zake ambao wanao uwezo, haimaanishi kuwa ni maskini. Au ikaangukia bila yeye kujua ile nafaka kwa mtu ambaye ana uwezo, kama jaa fil hadith, qila unfiqa al-yawma au tusaddiqa al-yawma ala ghani, faqala ar-rajul laka alhamdu ala al-ghani. Na kuhimidi Allah kwa huyo tajiri ndiye mpa. Kisha ikaja kuwa ikabainishwa kuwa huenda yule aliye na uwezo ikiwa amepewa, labda moyo wake ukalainika, hivi watu watoa na mimi nina uwezo sitoi. Hii imeangukia si kwa kukusudia, Au kwa kukusudia, mtu akampelekea rafiki yake ana uwezo chochote kile, zawadi ama kadha, au awe ni fakir kamsaidia maskini, qariban au ba'idan, awe ni jamaa ama mtu wa mbali. Walakin al-ajra yatafawatu bitafawuti an-naf'i, lakini ajri ya yule anayetoa yatafautiana kwa kutofautiana manufaa. Bimaana kile unachokitoa wewe ukikitoa katika mahali ambapo manufaa yake ni makubwa zaidi, basi ajri yake ni kubwa zaidi. Fahadha amaluhum, hii ndiyo amali yao watu hawa aliyowasifu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma jazaohum, ama malipo yao, faqala fala ta'lamu nafsun, yadkhulu fihi jami'u nufusi alkhalqi, na hapa yaingia nafsi zote za watu, likauniha nakiratun fi siyaqi an-nafi, ay fala ya'lamu ahadun, sababu ni nakira, fala ta'lamu nafsun, nafs ni nakira, tena imekuja katika siyaq ya kukanusha, kwa hivyo zaingia nafsi zote hapa, bimaana hakuna mtu yoyote anayejua nini. Ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin, ay min alkhair alkathir والنعيم الغزير والفرح والسرور واللذة والحبور. Katika hawa watu wema hakuna yeyote anayejua kile alichoandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika khairi nyingi na neema iliyo nyingi na furaha kubwa na ladha na kufurahishwa kule alikoandaliwa. Hakuna yoyote anayejua ile ajiri kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia. Kama qala ta'ala ala lisani rasulihi, a'adadtu li'ibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Bal an-nabi sallam بعد هذا الحديث قرأ قوله تعالى فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Wao wafanya amali njema, Allah yuwaandalia malipo yao. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadith qudsi yasema, nimewaandalia waja wangu wema ma la ainun ra'at, mambo mazuri na neema na starehe ambazo hakuna jicho lishawahi kuona. Kuna watu washamba washamba wakiona dunia hii na vitu vilivyoko hapa, waona wamefika kabisa. Wako watu namna hiyo, akiona oh, hakuna kama ile. Na ndio maana Mtume sallam akatuwekea dhikr na sunna kuwa mtu akifurahishwa na jambo katika dunia, madha yaqul? Madha yaqul? Allahumma la aisha illa aishu al-akhirah, fayatadhakkaru al-akhirah. Ukiona jambo lolote la kufurahisha la starehe katika dunia, kumbuka hii dhikr, Allahumma au labbaik Allahumma la aisha illa aishu al-akhirah. Sasa ukitaja hii dhikr, ona kumbe hii si chochote. Hebu hivi jamani, ushawahi kufikiria wewe starehe ya peponi? Hata kama kwa kufikiria kidogo tu hivi, huwezi kufikia, lakini angalau zile aya za Quran na ahadithi za Mtume sallam zilizoeleza pepo, lau kama utazisoma, wallahi mambo ya kushangaza sana. Tizama Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia mito ya peponi, mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, mfano wa pepo walioandaliwa wacha Mungu, waja wa Allah wenye kumcha. Fiha anharun min ma'in ghairi asin, ndani yake kuna mito ya maji ambayo hayavundi na kunuka vumba, hayabadiliki, yako vile vile. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'mu, na mito ya maziwa. Hebu wewe ushafikiria hii mito ya maji, pengine labda za kusema si yako hapa mito ya maji, mito yenu ya maji ya kunukanuka, si mara huko jamaa shamwaga vitu gani huko, ikija hivyo mkinwa mwaflia mbali, mara mwasikia haya maji hatari sana haya. Hakuna kitu kama hicho peponi bwana. Sasa kuna mito ya maziwa. Sasa nenda kakamue Gombe lako lile ukikamua hivi mara manyoya yatoka pale ndani, mara wasikia usipochemsha wapata sijui maradhi gani, usipofanya hivyo wapata maradhi gani. Hamna kitu kama hicho. Mito ya maziwa, wa anharum min khamrin ladhatin lisharibin, na mito ya pombe ambayo ina ladha kwa wale wenye kunwa. Na ndani ya pombe kama ile hamna kuumwa na kichwa wala ulevi. Hakuna eti watu wamekunwa sasa waanza kupiga ukelele, la illa qilan salaman salama. Maneno ya pale ni mazuri kabisa, ya amani kabisa. Watu wakawa wazungumza ala qalbi rajulin wahidin wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin. Allah ataondoa chuki zote zilizoko katika nyoyo za watu. Ikhwanan ala sururin mutaqabilin, wote wawa ni ndugu watu wa peponi, tena wako katika makochi makubwa makubwa, hakuna kupeana mgongo. Mutaqabilin si min naim aljanna. Hii ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anharun min asalin musaffa, mito ya asali safi kabisa. Wallahi mahma ishtarita min alasal huna, wewe wanunua asali basi ya akhi, yani yaghlibu dhann kuwa hii labda safi. Ni ghushi ile inayofanywa tena katika asri hii tunaoishi ajabu sana, mpaka mtu akinunua asali, lakini hii ya kikweli, siku ukija ukionja ya kikweli ndio utajua ya kikweli. Sasa itakuwa vipi ya peponi? Anhari ikhwani, Allah subhanahu wa ta'ala yasifu lana aljanna. والله سبحانه وتعالى يقول أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت. صلى الله يجعلنا من أهل الجنة. Wallahi lau kama tutazungumzia starehe zilizoko peponi, yani hatuwezi kumaliza. Lakini yote haya kinachohitajika ni mtu apigana nafsi yake katika miaka hii michache anaoishi katika huu ulimwengu, kisha ataondoka. Wallahi hakuna mtu ana dhamana ya kuishi umri gani hapa katika ulimwengu, hakuna mtu ana dhamana. Lakini hakuna mtu anashaka kuwa atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tukutana Allah tukiwa radhi katika hii hali tulionayo. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Allah yaqul hadha al-kalam, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Iogopeni ile siku mtarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuma. Hakuna yoyote katika sisi isipokuwa atazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, hakuna mkalimani. Kwa hivyo tuwe na jawabu katika kila amal tunaoifanya katika ulimwengu. Qala rahimahullah, kama qala ta'ala ala lisani rasulihi, a'adadtu li'ibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at la khatara ala qalbi bashar. Hakuna jicho lishaona wala sikio kusikia wala kupita katika fikra za mwanadamu. Fakama sallu fi al-layli wa da'u, kama vile wao wamesali usiku na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wa akhfau al-amal, wakaficha amali zao, hakuna aliyewaona wakati ule. Jazahum min jinsi amalihim fa akhfa ajrahum, Allah akawalipa kulingana na amali zao. Wamefanya amal kwa siri, Allah akawafanyia siri malipo yao, watakuja kuyaona malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha qal jazaan bima kanu ya'malun, haya ni malipo na jazaa kwa amal waliokuwa wakifanya ulimwenguni. Kwa hivyo waitaka rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala, i'mal i'mal, alhayatu qasir ya ikhwan. Mu'minu ali Fir'aun awaambia watu wake, ya qaumi innama hadhihi alhayatu ad-dunya mataa' wa inna al-akhirata hiya darul qarar, man 'amila sayyi'atan fala yujza illa mithlaha ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. Hakuna siku peponi eti kitu fulani kimpungua, hakuna kitu kama hicho. Au wataka kutunda matunda, huu mti uko juu, la wallah, kutufuha dania. Ile hali utakayokuwa umelala, ule mti utakuja mpaka pale ulipo. Ikiwa umekaa kiasi chako, Ikiwa umesimama watunda. Sasa starehe zote hizi kweli mtu akiziweka katika akili yake, katika maisha yake, kwa nini ajiingize katika machafu na maovu katika huu ulimwengu ambao hatuishi isipokuwa miaka michache kisha tutaondoka? Kwa mtu ajiandae kwa ajili ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, ayapate malipo makubwa kama haya. Wallahu almusta'an. As'al Allah an yanfa'ana ma 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la kilana ila anfusina tarfata 'ain. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.